Na tuko hapa katika Mahakama Kuu Kanda ya Moshi na ambapo hivi leo inategemewa kwamba Jaji Tadeus Mwenempanze ambaye amekuwa akisikiliza shauri hili namba 4 ya mwaka 2022 atatoa maamuzi juu ya maombi madogo ambayo yamewasilishwa hapa na upande wa chama cha Uduru Makoa, chama cha ushirika. Miongoni mwa mambo ambayo yamewasilishwa hapa, chama hicho cha Uduru Makoa kimeiomba mahakama kutoa zuio la muda wa matumizi ya jambo lolote katika ardhi ya Makoa ambayo ina ukubwa wa ekari 368 hadi hapo kesi ya msingi itakaposikilizwa. Chama cha Uduru Makoa ndio kinachomiliki shamba hilo ambalo kwa sasa linaendeshwa na mwekezaji Elizabeth Stegmaier, raia wa Ujerumani. Mwekezaji huyu ambaye amekuwa akijihusisha na tiba ya wanyamapori amekuwa akipinga kuondolewa katika shamba hilo kwa madai kwamba uondolewaji wake haujazingatia taratibu na sheria za mikataba. Tutaendelea kuwaletea taarifa zaidi kwa kadri ambavyo zitajitokeza hapa katika Mahakama Kuu. Mimi ni Enos Masanja, Azam News, Kilimanjaro.